Mwanamke mmoja ambaye jina lake halijafahamika anadaiwa kufariki dunia kwenye egesho la waendesha bodaboda mtaa wa Uwanja kata ya Nyankumbu mjini Geita na kuzua taharuki. Tukio hilo limetokea jana majira ya saa 12 jioni. Kwa mujibu wa mashuhuda wa tukio hilo, wanasema mwanamke huyo alianza kuonekana katika eneo hilo siku moja kabla na hawajui jina lake wala makazi yake. Hizi ni ripoti za Ayo TV na Millard Ayo kutokea mjini Geita.
Huyu mama toka jana nilimuona hapa akiwa anazengea zengea haya mazingira, hatimaye akawa amekaa pale, akawa ametulia tu pale. Sisi tukaendelea na majukumu yetu, ila sisi kama wana bodaboda ikabidi tutoe taarifa kwenye uongozi wetu hapa bodaboda, tukamwambia mwenyekiti wa egesho, akaenda pale kituo cha polisi akawapa taarifa, wakaja wakamuona, hatimaye wakaondoka.
Changamoto inakuja kitu kimoja, wananchi wanakuwa wanaogopa kutoa taarifa hizi mapema, wakiogopa kwamba labda pengine akishatoa taarifa wataitwa kwenda kuhojiwa, mama, taarifa hizi imetokea tokeaje, wenyewe wanaogopa.
Mimi wito wangu tu kwa wananchi wa Nyankumbu, wanapoona hali kama hii, mtu ambaye ana mazingira ya tofauti kama hayo, wawe tu wepesi wa kutoa taarifa mapema. Wakati mwingine labda tungeweza hata kumsaidia. Mimi kwa kweli nimeona ni changamoto, mtu ameonekana kama amefia katikati ya pori, wakati amefia katikati ya wananchi kabisa ambao wanamuona tangu jana, tangu asubuhi. Laiti kama wangetoa taarifa mapema, bora hata angefia hospitali. Yaani kwa kweli mimi nimeona ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu bora yani ameonekana kama amefia porini wakati amefia katikati ya watu.
Sisi tumepokea taarifa ya kwamba kuna mtu yuko maeneo ya mtaa wa Uwanja amelala tangu jana. Kwa tumefika kwa haraka kwa ajili ya kufanya uokoaji na bahati nzuri tumemkuta mtu huyo, na sasa ikabidi tuwataarifu wenzetu wa jeshi la polisi kwa sababu ilionekana kwamba hali yake haikuwa nzuri sana. Kwa hiyo sasa hivi tunaelekea hospitali kwa ajili ya matibabu, lakini baada ya kufika hospitali ndio tutapata majibu sahihi
Kwamba iza amefariki au hajafariki.
Yeah. Kwa sababu sisi si madaktari, hatuwezi kusema kwamba huyu mtu kafariki, isipokuwa sisi kazi yetu ni kufanya uokoaji, na tunapoweza kutekeleza majukumu yetu ya uokoaji, basi tunawaachia wenzetu wataalamu wa tiba ili watatupa taarifa zaidi kwamba kama mtu huyu amefariki, basi tutatoa taarifa zaidi.